One in two young adults in Kenya is said to have experienced violence as a child. This is according to a national study implemented by the Government of Kenya's Ministry of Labour and Social Protection. The 2019 Violence Against Children Survey, VACS, found that 46% of 18 to 24-year-old young women had faced at least one type of violence, physical, emotional, or sexual, during their childhood, as well as 52% of young men in the same age group.
Mimi kitambo nilikuwa natusiana hadi sikuwa na heshima na wazazi wangu.
Kitambo mimi nilikuanga mama akinituma namwambia mimi siendi.
Sisi kama wasichana tulikuwa tunapata changamoto hapa shuleni kwa sababu ya wavulana. Hao wavulana walikuwa wanakuja wanatuambia maneno, wanatudanganya sisi, nao wanafanya vizuri kwa mtihani na sisi tunaendelea kurudi nyuma.
Wavulana walikuwa wanakuja wanasema, "Kuja tuende kwa vichaka." Mimi nawaambia hapana, nitawapeleka kwa mwalimu.
Wengine walikuwa wanawatusi walimu na hata wanataka kuwapiga.
Walikuwa wanakuja kwa dawati, wanasongesha msichana kule, wanaanza kumshikashika. Sasa saa hii hawashiki, hawaendelei.
So hivyo ni vizuri. So can you apologize?
The CBIM has been implemented by World Vision since the year 2020, and it is a cascade model. We were able to train implementing partners, and we were able to train their staff, and those staff who are called advocates were able to go out and train coaches. So once the coaches are trained by the IPs, they are able to go and deliver the sessions to the athletes, either in school or in the communities.
Wakati tulienda katika mafunzo ya coaches, kuna vitu ambavyo tulifundishwa na hata vingine hatukuwa tumejua. Na kuanzia pale, kuna vitu ambavyo sasa tunafanya tukiwa shuleni kutokana na ile training, ili tuwe kama mfano mzuri kwa walimu wenzetu shuleni na kwa wanafunzi wote kwa jumla.
Under CBIM, we learned about respect. We must obey our parents, teachers, guardians, and caretakers.
Mimi nimejiunga tu juzi na imenisaidia sana hadi kwa wenzangu, tukicheza najua venye tutadili na wao, si kutusiana tu kwa uwanja.
In CBIM, I've learned, like, digital disrespect is the disrespecting of other people, but on technological devices like the internet, and we should not post anything on the internet that might cause any harm to an association or any person.
Tangu nijiunge katika CBIM, nimejifunza kuwa kuheshimu watu wakubwa, kutokutusi watu wakubwa. Nimejiheshimu, na hata nikiona mtu amekosea wasichana, nitaenda kuambia wazazi wangu.
Addington mtoto wangu alikuwa mtoto mtukutu kabla hajaingia kwa hii mradi, lakini vile aliingia, saa hii ni mtoto mzuri. Heshima yake hata imenigusa. Hata tukikutana na majirani wanasema, "Mtoto yako siku hizi ako na heshima mzuri, ako hata studying yake." Alafu tena huwa anatuitia hata watoto wetu kuwafundisha. Watoto wakitoka huko wanapata tena wako na advice mzuri, mambo yao inaenda mzuri.
Since my son started the CBIM program, a lot has changed in his life. He used to get into fights. But nowadays, if such a thing has to take place, he would try to stop it at all cost and then report the matter to any adult next to him.
Hatuchezi rough, si ndio? When I was trained to perform this task, actually it was not easy to start it at school because the boys were used to playing the ball alone, but not being imparted some knowledge on how to behave. But up to now, there is a great change, great achievement in terms of gender equality, in terms of fouls in the field, how they play and how they behave.
Good.
It only takes 15 minutes for a coach to be able to deliver that to the boys. And these are already established teams, either at school or in the communities. So the coach is able to continue using card series to be able to continue interacting with the boys and training them, even after this project ends.
We have taught them, and it is not only for that team to keep it in mind, but we have told them to spread it to their friends, to their neighbors, which will really help other people, not only the young boys that have mentored.
I would say that sensitization has increased. I mean, even where we are right now, we hear positive things about the CBIM program. Positive feedback from not only the athletes themselves, but also from the school administration, also from the coaches, and also from the parents. And the positivity surrounding that relates mainly to behavioral change.
The boys were fairly rude to their colleague girls, and they were also rough. When they were playing, they didn't mind about that. But with the program on, at least they mind, they are considerate, and we're seeing a change in the way they relate with the girls.
The CBIM training will help me become a better man because it has taught me on how to tackle these life situations, like choice making, and how to deal with pressure and how to deal with others.
I want to tell them thank you for teaching me. It really helped my life and my family.